Vyombo vya usalama wilayani Kilosa mkoani Morogoro vinawasaka watu wawili wafugaji wa jamii ya Kimasai kwa tuhuma za kumshambulia Adrian Koba mwenye umri wa miaka 56 na kupelekea kifo chake wakati akipatiwa matibabu katika hospitali. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya hiyo Shaka Hamdu Shaka, amesema tukio hilo limetokea Agasti 10, 2025 ambapo vijana hao walikamatwa na walinzi wa kampuni ya Shima Security wakijaribu kuingiza mifugo kwenye shamba la miwa la Mkulazi. Hata hivyo, siku iliyofuata Agasti 11 walirudi kulipiza kisasi wakati wakimjeruhi mlinzi wa shamba hilo Rafaeli William mwenye umri wa miaka 28. Pembezoni alikuwepo Koba kwenye kisima cha maji kinachotumika kwa umwagiliaji wa miwa ambapo walimvamia na kumshambulia. Mkuu wa wilaya Shaka amelaani vikali vitendo hivyo na kusisitiza hakuna aliye juu ya sheria, akibainisha kuwa wahusika watakamatwa watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria.
Eneo lile lina mashamba makubwa ya miwa na karibia wananchi pamoja na wafanyabiashara mbalimbali wanafanya kilimo cha miwa, na mtakumbuka kwamba eneo lile liko pembezoni mwa kiwanda chetu cha sukari cha Mkulazi. Kwa hiyo kiwanda cha Mkulazi kinaubia na Shima Security. Hili ni shirika la ulinzi ama ni kikosi cha ulinzi ambacho kiko chini ya jeshi letu la magereza. Kwa hiyo wao ndio wanafanya shughuli za ulinzi katika maeneo yale. Kwa siku ya tarehe 10 vijana wawili wa kifugaji walitaka kuingiza mifugo katika eneo lile la mashamba ya miwa. Bahati nzuri vijana wetu walifanya kazi nzuri ya kuwadhibiti na kuwakamata. Na utaratibu ukikamatwa kule kuna faini ambayo imewekwa unalipishwa. Kwa hiyo walilipishwa faini na mifugo yao ikaachiwa. Kwa bahati mbaya siku ya pili vijana wale wakarudi kwa lengo la kutaka kuja kulipiza kisasi kwa wale vijana ambao wanafanya shughuli za ulinzi. Kwa hiyo wakati wanarudi wakafanikiwa kumjeruhi askari mmoja wa Shima Security, lakini baada ya kumjeruhi askari wa Shima Security, pembeni kulikuwa kuna mzee ambaye ametoka na shughuli zake nyingine huko, naye alikuwa amekuja kupata huduma ya kunywa maji. Kwa baada ya kumjeruhi yule askari, wakaja wakamjeruhi na huyu mzee Koba Andrian ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 56. Walimjeruhi na baada ya kumjeruhi alikimbizwa hospitali na wakati na nyakati za usiku alifariki dunia. Nimesikitishwa sana na vitendo hivyo vya baadhi ya wananchi na raia kujichukulia sheria mkononi, lakini vile vile nimesikitishwa sana, ama sisi kama wilaya tumesikitishwa sana na vitendo vya baadhi ya wananchi kuvunja sheria, lakini wanapochukuliwa hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, basi na wao kurudi kutaka kulipiza visasi. Nimetoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanatafutwa popote pale walipo vijana hawa wawili ambao wamehusika na tukio hilo, na niwaahidi watu wa Mabana, niwaahidi watu wa Mbigiri, lakini niwaahidi wana Kilosa ni kwamba popote pale walipo mkono wa sheria utawafikia na tutawatia mkononi kwa jitihada na mikakati ambayo imewekwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa sasa hivi mpaka kuchomoka na ukaweza kukimbia kwenye mikono ya sheria, umefanya kazi kubwa sana.